Ni mkutano uliowakutanisha maafisa usalama na wakazi wa eneo la Kisauni ili kujadili masuala yaliyohusiana na uhalifu, huku wengi wa wakazi wakilalamikia kero la uwizi, uvamizi wa mapanga si usiku si mchana na tabia zingine hasi.
Si kuwa ati watoto hawajulikani. Wajulikana watoto wanaotuibia, wanaokwenda gawanywa vitotoroni pesa na simu za watu ambazo wamewapokonya. Si ati hawajulikani. Sisi twakereka na hilo, japokuwa tumewazaa, lakini wengine hatuwajui ni wa kutoka mitaa gani.
Kisauni ni mojawapo ya maeneo bunge hatari kaunti ya Mombasa ambayo ina sifa hasi za utovu wa usalama, ambapo vijana wenye umri mdogo wanakusudia kubeba vifaa vya kihuni na kuwahangaisha wakazi wa Mombasa. Ilifahamika ya kwamba kupotea kwa nguvu za umeme ni mojawapo ya chanzo kinachosababisha uhalifu hasa masaa ya usiku. Hivyo basi wakazi waliirai asasi za kiusalama kulivalia njuga swala hilo.
Umeme ndio changamoto kubwa. Ikiwa huwa kwa waka na ni mchana, watu wanyang'anywa na kufanywa mabaya. Sasa ikifikia hakuna umeme kutafanywa nini? Na nishawahi siku nyingine kuongea na watu wa umeme, lakini yale maneno najua yaliingia sikio hili akatoka na huko.
Kupitia kamanda mkuu wa polisi wa Kisauni aliwarai wakazi kutosita kupeana ujumbe wowote wa kiuhalifu kwa maafisa wa polisi.
Ya kupambana. So tuko katika boma ndio tunajua ni wapi kuna hiki, ni wapi kuna kile, si ndio? Ndio sasa tunataka tujue sisi kama wenye boma, kama watawala eneo hili, kama viongozi wa hapa, kuhusiana na eneo letu hili, kutoka hapa kwenda mpaka huko katika hii barabara nyingine, kuteremka mpaka light, kwenda sijui mpaka wapi, tuweze kujua ni vipi eneo letu nasifika, sifa nzuri, sifa mbaya.
Kando na hilo, dhulma za kijinsia pia ni mojawapo lililozungumziwa kwa undani, ikisemekana kwamba kunazo mashirika zenye huja kisha kufunza watoto maadili hasi kama vile utumiaji wa mipira ya kondomu wakiwa umri mdogo.
Tunaanza kumfundisha kutumia kondom. Kutumia kondom unamtumia vipi? Unamfundisha vipi? Lazima kuna vidude ambao wanaonyeshwa, na ule mtoto anataka kujua kidude hiki ni kipi, kidude kipi hiki.
David Pastaward, Mtoto News, Kisauni, Mombasa.